Tupo katika idara ya vijana na ile eneo ni wilaya Nzega na katika pori la Mambali. Idara ya vijana imekusanyika hapa kwa ajili ya kujifunza makuzi makuu matatu ndani ya kanisa. Moja, kiroho; mbili, kimwili; tatu, kimwili. Na katika nafasi niliposimama hapa ni sehemu ya utawala. Tukisema utawala ni sehemu ambayo ni sehemu utawala wa kiserikali, utawala ndani ya dini, utawala ndani ya chama. Tunapotazama hapa tunazo bendera aina tano ambazo zimejikita katika makuzi ya nishani ya uraia Mkristo. Kwa nini tunajifunza uraia Mkristo? Tunajifunza uraia Mkristo kumtambua serikali, kumtambua kanisa, kutambua jamii ambayo tunapoishi ndani yake. Hapa tunayo bendera ya taifa. Bendera ya taifa huwakilisha serikali. Serikali hii huwakilisha makuzi sahihi ambayo ni sheria kuu inayotuongoza baina ya viongozi wa serikali ambao wamejikita katikati ya serikali na dini. Na dini pia ambayo tunayo bendera yake ambayo imejikita katika makuzi ya vijana wakubwa ambayo ni YA, bendera ya pili, ambayo hao ni viongozi ambao ndani yake kuna wazee wa kanisa, ndani yake kuna wachungaji, ndani yake kuna mashemasi ambao wamejikita kujifunza makuzi ya kumlea mtoto katika maadili yampasayo Mungu na pia makuzi yanayoweza kumwelekeza mtoto kuishi ndani ya serikali. Ndio maana tunaweka bendera ya taifa, ndio maana tunajifunza nishani ya uraia Mkristo. Lakini pia tuna bendera ya tatu ambayo ni bendera ya mabalozi. Hawa mabalozi ni vijana ambao wenye umri miaka 16 mpaka 21. Hawa ni makuzi ambao changamoto zake ni nyingi katika miili yao. Kwa hiyo viongozi ambao ni wachungaji au mashemasi ambao wamejifunza kozi ya Master Guides ambao wanaweza kulea hao vijana kwa mapana yake na kwa uelewa wake ili wamjue Mungu. Lakini pia tuna bendera ya PFC. PFC ni vijana wanaoanza miaka 10 hadi 15. Hawa vijana ni makuzi ambao ni chipukizi wanaopenda kazi ya Mungu kwa uelewa na kwa mapana, wanaochambua neno la Mungu kwa ukariri ili kujua jambo pana, kumjua Mungu zaidi na pia kujua serikali kwa mapana yake, kwa nini wako ndani ya nchi yao. Kwa hiyo nishani ya uraia Mkristo inamtambulisha Mkristo kuishi katika sheria impasayo Mungu na sheria impasayo dini kwa uhuru. Lakini pia tunayo bendera ya mwisho ambayo ni wavumbuzi, inayoanzia miaka 4 mpaka 9. Hawa miaka 4 hulelewa kuanzia utotoni mpaka miaka 9 ambako anapojitambua, ndipo tunapopata mtoto ambako atakuwa kiongozi, kuwa shemasi ndani ya kanisa, kuwa mzee wa kanisa, kuwa shemasi, kuwa mratibu wa majukumu mbalimbali ndani ya serikali na ndani ya kanisa kwa mambo yote. Bwana nakubariki. Karibu katika kambi nyingine, maana leo tumejifunza vitu mbalimbali, na unavyotazama hili ni kambi ambayo mafunzo yake yamejikita katika nyanja tatu: kiroho, kimwili na kimwili, ambapo ndani ya kiroho tunajifunza maandiko matakatifu. Kiroho tunajifunza mambo ya kiroho ya kibiblia. Kimwili tunajifunza kufanya kazi ngumu ambazo zinaweza kuhimili miili yetu, changamoto mbalimbali, lakini kiakili kuchanganua mambo ambayo yanayompasa Mungu na yanayompasa serikali. Bwana nakubariki. Karibu katika idara ya vijana, wewe mtafuta njia. Karibu katika idara, wewe kijana mkubwa. Karibu katika idara, wewe ambaye unayeona idara ya vijana ikifanya mambo mazuri ndani ya jamii, matendo ya huruma, matendo mazuri, ukakamavu wa paredi, ukakamavu wa kila namna mbalimbali. Karibu sana katika idara ya vijana.